Hizi ni taarifa mpya kabisa za kushangaza by the way kutokea katika nchi ya Russia, nchi ya mtu mzima Putin ambaye amekuwa na mzozo sasa hivi na watu ambao ni wa Ukraine, ama sio? Lakini pia kwenye mzozo huo Wamarekani ni kama vile wanaingilia kati sana, wamekuwa na maneno mengi sana. Sasa hii ni historia ya kivita zaidi, mimi sitokuja kuileta hapa siku ya leo, lakini nimekuletea story kuhusiana na nchi ya Russia kwa watoto wao wa shule, yani zile shule zote ambazo vijana wenye umri ambao wanajitambua na wale ambao wako imara zaidi wanafundishwa vitu ambavyo ni vya kijeshi zaidi. Kuna hizi video ambazo zinasambaa mitandaoni ambazo zinaonyesha vijana wa shule, nadhani ni muda wa pembeni ama ni muda wa masomo kabisa, wanaonyeshwa jinsi ya kusuka bunduki, yani kuweza kuipangua bunduki, kuipanganyua alafu na kuirudisha kwenye hali yake ya kawaida. Lakini pia wengine wanafundishwa na ngumi kabisa, the way ya kupigana na vitu kama hivyo. Sasa ukiangalia umri wa hawa watoto ni wadogo sana kwa mtazamo tu ukiwaona hapo, lakini wanafundishwa vitu kama hivi hapa vya hatari zaidi vya kuweza kujilinda. Masuala mazima ya kusuka bunduki, ukiangalia binti kama huyo labda amna na miaka 12, 13, unaweza kuona ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa nchi ya Russia. Sasa kupitia rais wao Putin amekuwa ni kama vile ni mshikaji anajiamini sana na anataka pia wananchi wake wawe wadogo, wawe watu wazima ama wazee, wawe ni watu ambao ni wakakamavu na wapo tayari kwa kila kitu. Sasa unaweza kujiuliza swali la haraka haraka tu kwamba huyu mtoto wa miaka 12 anafundishwa kusuka bunduki ili iwe vipi? Ina maana kitu chochote ambacho kinaendelea ama kitatokea kwenye nchi hiyo, kila mmoja atakuwa na uwezo wa kuweza kupambania familia yake ama kupambania nchi kwa ujumla, kwa sababu hamna mtu ambaye anafundishwa kusuka bunduki ili ku make fun of himself ama herself, kuweza kujifurahisha mwenyewe. Lazima anafundishwa ili kujiandaa na kitu kinachoendelea ama kinachokuja mbele. Lakini pia hii imekuwa ni kama kawaida kwenye nchi za wenzetu. Kwa mfano nchi ya China ni nchi ambayo imekuwa ikiwafundisha vijana wake huko shuleni kutengeneza vitu kama simu ambavyo sisi mpaka leo hii hapa nchi ya Tanzania hatujapata bado mashirika ambayo yanaweza kutengeneza simu kitaifa. Lakini shuleni huko China watoto wanafundishwa mpaka kutengeneza robots ambao inasadikika kwamba kwa miaka ya mbeleni itakuwa ni kitu ambacho kimezoeleka, yani vitu vingi vitaendeshwa na robots, na tunaona sasa hivi kwenye baadhi ya nchi kama Marekani vitu kama hivyo vinaendelea kufanyika. Magari kama vile Tesla yanayojiendesha yenyewe ni vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya engineering, robots na vitu kama hivyo hapo. Sasa kwa Putin imekuwa ni tofauti kwa sababu yeye sasa hivi ameanza kuwafundisha watoto wake kuweza kusuka bunduki na kuweza kujihami ama kuwa na uwezo wa kuweza kupambania usalama wao wenyewe. So dondosha comment yako hapo. Unahisi Tanzania kitu gani ambacho kinaweza kafanyika kwa vijana wetu wa shule pia, ukiachana na yale mambo ya kusoma what is history, what is mathematics, tuweze kufanya kitu gani ili uweze pia kujiendeleza ama kuweza kuwa imara zaidi kwenye masuala mazima ya ulinzi na vitu kama hivyo hapo. Dondosha comment yako. By the way, mimi naitwa Lee CK Papi wa moto kabisa. Hakikisha umesubscribe, umeungana mimi kwa kubonyeza like, comments, lakini pia usiache kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV. Mimi natumia Lee CK. Thank you for your time. Peace.